Mambo ni moto sana upande ule wa burudani, na hii ni habari ambayo nitaenda kuzungumzia watu wawili hapa. Nitaenda kumzungumzia Alikiba pamoja na msanii huyo kutoka lebo ya WCB ambaye ni Diamond Platnumz. Hivyo basi wawili hawa wamekuwa na bifu nzito na hili bifu limezidi kunoga katika hizi nyimbo mbili. Hivyo basi katika nyimbo ya hiyo video na nyimbo ya Jealous video bifu limezidi kuchamaa kabisa. Hivyo basi hii ni habari nzito sana ikihusisha miamba hii miwili ya hapa Bongo. Hivyo basi kabla sijakutia update hii kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Hivyo basi hii ni habari njema na ni habari ambayo watu wengi wameishangaa kuiona katika mitandao ya kijamii. Pia vile vile imekuwa ni habari ambayo imezungumziwa na watu wengi sana. Hivyo basi na mimi leo sitoacha kuzungumzia hii habari. Angalia katika peji mbalimbali za Instagram tunaonyesha wazi kwamba Alikiba yuko vizuri sana kuliko Diamond Platnumz katika mtandao wa YouTube. Pia tunaona wazi kwamba Alikiba amevunja rekodi hiyo ambayo ya Diamond Platnumz ambayo alifikisha milioni 1 kwa masaa 12 viewers. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Alikiba yuko juu kuliko Diamond Platnumz katika nyimbo hizi mbili. Hivyo katika nyimbo ya Jealous pamoja na nyimbo ya hiyo. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba wawili hawa wanafanya kazi kwa juhudi na pia wanajituma kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hilo sio swala la kuzungumzia leo. Swala ambalo naenda kuzungumzia leo ni kuhusu matusi ambayo ametukanwa Alikiba na mashabiki wale wote wa Diamond Platnumz. Hivyo kuna ujumbe ambao Diamond Platnumz alimwandikia Alikiba katika peji yake hiyo ya Instagram, lakini Alikiba kuwa nyuma akaamua amjibu. Sasa alipomjibu tu pale, basi ndo hayo matusi yalipotokea na matusi yakawa mengi sana upande wa Alikiba. Basi nitakuwekea ujumbe ambao unaonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz aliandika ujumbe ukimuonyesha wazi akimlenga Alikiba, lakini Alikiba alipokuja kujibu basi balaa ndo likaanzia hapo, matusi yakawa mengi upande wa Alikiba, lakini Alikiba hakuweza kujibu tena wala kujihusisha tena na hizo habari tena. Lakini jambo ni jambo bwana, lishatokea na Alikiba ana uwezo tena wa kulifanya lisitokee, lakini jambo lishatokea. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuhusu hizi nyimbo mbili, nyimbo ya hiyo video na nyimbo ya Jealous video. Tunaona wazi kwamba katika masaa machache Alikiba alipata viewers wengi kuliko Diamond Platnumz. Na huu ni ujumbe ambao aliandika Diamond Platnumz katika akaunti yake ya Instagram. Aliandika hivi: definition of a hit na wimbo pendwa, ubaya wa vya kununua haupati vitu kama hivi. Aka hashtag pale hiyo challenge na pia vile aka hashtag hiyo. Pia vile vile Alikiba akaja akamjibu pia akisema kwamba don't get a jealous, aka hashtag pale jealous, aka hashtag pale King Kiba. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba wawili hawa bifu lao lipo la waziwazi kabisa na bifu ni endelevu kabisa. Hivyo basi baada ya kujibu hivyo Alikiba, matusi ndio yalipoanzia hapo, na matusi mimi sitoweza kuyaweka hapo katika channel yetu tukiangalia kwamba ni channel ambayo inaangaliwa na watu wengi, pia vile hata watoto huweza kutazama. Hivyo basi matusi yalianza kutokana hapo na matusi yakuwa mengi sana upande wa Alikiba. Basi mashabiki wa Alikiba nao hawakuwa nyuma sana, ikawa bifu ni endelevu, limetoka kwa wanamuziki likamia mpaka kwa mashabiki wao. Hivyo basi mashabiki wa Alikiba na mashabiki wa Diamond Platnumz wakaanza kutukana, lakini jambo sio jambo na jambo lishatokea, na hii yote inatokana kwamba Diamond alivyosababisha, alivyotoa hiyo comment na Alikiba kuja kujibu, ndio madhara yakaanzia hapo. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.